Hii mada niliyopewa saraha, na hata nyinyi mkiisikiliza mpaka mwisho mtaona hii mada ilikuwa izungumze mwanzo, ilikuwa isizungumzwe mwisho, kwa sababu mada yangu ni kama madkhal, mlango wa haya yote mlioyazungumza, yote haya mlioyazungumza, ili kusahilisha yule mwenye kusikiliza apate kufahamu mlioyazungumza yote. Mungu awajaze kheri, awekee katika mizani hasanatikum yawm alqiyama. Ila mimi napiga mfano wa mazungumzo ya leo kwa jamii yetu. Ni sawa wazungumza na mfungwa yuko jela, wamtajia mustakbal wake, future, wamtajia vitu vizuri kwamba utajenga, utakula vizuri, uvae vizuri, wakati yeye akili yake yote ni kuwa yeye ni mfungwa. Ili munielewe, haya yaliyozungumzwa hayakuepukana na mali. Zaidi hapa kumezungumziwa mali, maana ukizungumza iktisad kwazungumziwa sinti hapa, mwanielewa vizuri eh? Lakini sisi jamii tunaozungumziwa kwenye vichwa vyetu sisi tuna uadui mkubwa na mali, kulingana na mafunzo tunaopewa au tuliopewa au yanaoendelea kwa baadhi ya wazungumzaji kuhusu mali, ni kwamba mali ni kitu kibaya kwenye Uislamu. Hatuhimizani hilo. Hadithi nyingi zatolewa uzuri wa mtu kuwa maskini na kuwa maskini ndio watakaoingia peponi, mpaka wengine wakawasawir hasa kwamba dalili za wacha Mungu utawaona ni watu maskini maskini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa akipenda maskini, watakaoingia peponi mwanzo ni maskini. Twataja visa vya Nabii Muhammad kwamba nyumba yake alikuwa siku tatu anakaa hapiki, anakaa na njaa, bali Mtume alikuwa akifunga mawe kwenye matumbo sababu ya njaa. Alafu mnakuja, anakuja Sheikh mashallah Al-Balushi, Sheikh Shamsuddin, mnakuja mnaeleza mambo makubwa ya fulus na sinti na watu wa matajiri, mnatuacha sisi kule ambao tumelelewa katika mazingira ya khitab za kuonyesha uovu wa dunia na uovu wa mali, tumechanganyikiwa. Sasa ndio mwatuambia nini? Hivyo ilikuwa yani hii mada yangu iwe ni madkhal kwanza, kisha ndo baadaye mje mzungumze. Nishaweka watu sawa, wala sisemi kwamba haikueleweka. Alhamdulillah, huenda waliohudhuria hapa wote tumeelewa, lakini nazungumza ile hali kwa ujumla ilivyo. Ndugu zangu, nitaanza hivi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja katika jamii ambayo ilikuwa haimtambui Mungu, watu walikuwa wakiabudu masanamu. Akaona la msingi mimi hapa kwanza hawa niwafahamishe itikadi sahihi ni nini. Semeni la ilaha illa Allah. Na hivi ndivyo mtume alivyowaambia masahaba zake, yani alivyowaambia watu wake Makureshi. Hii ndio ilikuwa lugha yake anapokwenda, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Kwani wale Waarabu wale Makureshi walikuwa hawana mambo mabaya wengine wanaoyafanya? Ulevi ulikuwepo, usinifu ulikuwepo, kula mali ya mayatima, qadhful muhsanat na mengineo mengi, lakini alifocus. Kwa nini anataka kujenga itikadi maalum? Kwa sababu lau hawa watu watajengeka na itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watakuwa ni wepesi baadaye kwa itikadi hii kuweza kufahamu yote yanayofaa na yasiyofaa, na itakuwa wepesi kuambia kwamba Mungu mliyemwamini kwa neno hili la ilaha illa Allah hataki ulevi, hataki uzinifu, na ikawa rahisi. Na kweli hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini ninachotaka kushiria hapa ni ile mtume kuwa ameshikilia neno hili moja tu, baada ya kujua kwamba hili likifahamika mambo yote yatakuwa yako sawa. Na mimi nasema nitakariri kwenye mihadhara yangu kwa wale wanaonifuatilizia kwa siku hizi, nirudie tu kueleza ufahamu ya mambo yanayostahiki watu wabadilishwe ili wapate kufahamu vizuri itakiwavyo, ikiwa mojawapo ni kupatanisha Waislamu baina ya vita walivyonavyo na mali au na dunia kwa ujumla. Lazima kupatikane hayo mabadiliko, la sivyo tutafanya kazi ya bure. Mtakuja hapa mtuambie habari ya mali, habari ya lazima tuwe maendeleo. Atakuja shekhe kesho atatuambia ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir.
Ushatuchanganya. Wewe unataka mimi nifanye development, sijui niendelee, nijenge ni nini? Sheikh Amiri wangu ananiambia wewe unakufa kesho. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hii mali haina faida, naweza kuendelea hivi mpaka nikawaliza hapa. Hii ni kawaida, tumeshazoea sisi mashekhe. Yaani mtu anakuzungumzia mpaka anakuondosha pale, unaona kesho unakufa. Hata zile pesa ulizonazo unataka kuzigawa, kama una masuti yako unataka kuyatoa, na bal haya yamefanyika kwa baadhi yetu sisi. Mtu kaenda kajaza kajaza mpaka akirudi nyumbani shekhe hataki hata kuvaa viatu vizuri, kwa sababu ya ule ufahamu ambao ameelezwa kwamba dunia ni jela kwa mu'min na ni pepo ya kafiri. Sasa kama dunia ni jela kwa mu'min, ina maana waumini duniani wafaa waishi kama wafungwa, kitu ambacho hawa wanaozungumza hawakuelewa. Alichokikusudia Mtume hapa ni kimoja tu, kuwa Muislamu katika hii dunia kama mfungwa, bimaana hayuko free kufanya kile anachotaka ila Mungu atake. Jamaa wakaelewa hapa mfungwa ni yule aliye Kamiti na aliye Shimo la Tewa Mtwapa. Wafungwa walio huku kwenye majela yetu wana maharagu ya kuoza, hawachani nywele, hawavai, hawana mambo ya biashara. Basi hivyo ndo tunatakiwa tuishi. Mimi nabaki ndugu zangu kutaka kusahihisha, yani turegeshe ule ufahamu wa Uislamu kuwa ni dini na ni nidhamu ya maisha katika jawani, kwenye nyanja zote za kimaisha. Hili neno lisibaki kuwa ni neno lazungumzwa na maprofesa kwenye mitaani, Islam is the way, Islam is the way of life, iwe ni maneno tu. Tunataka haya maneno tu practice haya mambo kwenye maisha kikweli, tena yaanzie kwa wale ambao washiriwa kwamba ndio watu wa dini, maana wakifanya wao sisi tutakuwa nyuma yao. Leo mmezungumza mashallah finance. Mimi niwaulize swali tu, ni watu gani walio chini na mwisho kabisa kwenye masala ya uchumi katika jamii? Msiogope kusema, semeni tu. Maustadhi semeni ya akhi, semeni mashekhe, semeni ukweli. Mashekhe, walimu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tutakufa na sadaka tu sisi. Sisi ndio maisha ya mashekhe. Ulipa shilingi 2 na kamati, uende ukamsomea mtu dua nyumbani, ukupe shilingi 10. Jamaa amenunua gari yake mpya, uende ukamtilie fatha, fulani kafiwa, uende. Mwanielewa? Hiyo ndio hali hiyo. Sasa kama kuna mabadiliko yaanze huku, tulete sulhu baina ya dini yetu na dunia yetu. Mimi nasema Mwenyezi Mungu anijalie, ikiwa watu watasema siku hizi kuwa hana maneno ni haya, mimi niko radhi nife, iwe hii ndio project yangu. Na nitamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu kimoja tu, Mungu ajalie watu wanifahamu. Rabbi shrah, kama alivyoomba Nabii Allah Musa, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nieleweke tu kile ninachokizungumza, watu wapate kufahamu kile ambacho wanahitaji au wanahisi kwamba twafaa kweli tubadilishe mawazo hapa, tubadilishe. Dini yetu haina vita na dunia abadan. Angalieni hii aya, isomeni hii aya vizuri. Mwenyezi Mungu asema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kile Mungu alichokupa tafutia nyumba yako ya akhira. Kisha akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau fungu lako duniani. Aya hii imetuonyesha inaokabiliana na akhera ni nini. Yaani ukitaja akhera kinyume chake dunia. Mbona sisi leo tunataka, tuna lazima ya kuifanya kinachokabiliana na dini, yani dunia ni dini. Tunazungumza tutaka tuwe na elimu ya dini na tuwe na elimu ya dunia. Tayib, elimu ya dini ni ipi na elimu ya dunia ni ipi? Sasa mimi niulize tu mfano mdogo hapa. Umekwenda umesomea ukulima, umejua kulima, umejua ili kuzalisha upate mazao, uuze upate pesa. Hali Hii haiwezi kuitwa ni elimu ya dini, haiwezi. Huyu dokta anayesomea utaalamu wa kujua maradhi yanasababishwa na nini, ni wanyama gani, wadudu gani wanaosababisha maradhi haya, akasomea vile vile na mambo ya madawa, akajua wadudu hawa, dawa hii, mpaka ikaja kitu huitwa madawa, wakaja watu wanaitwa saidalia wale. Hawa wote wanaposoma haya hawaitwi kuwa wamesoma dini. Sisi tuna lazima ya kutaka kufanya kinyume na dini dunia, na wakati sivyo. Mwenyezi Mungu angetuambia wabtaghi fima ataka Allahu din, kisha akatuambia wala tansa nasibaka minad dunya, ingeeleweka kwamba kinyume na cha dini ni dunia. Lakini Mungu asema wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Ni wazi kuonyesha ikitajwa dunia kinyume chake ni akhera, wala sio dini. Kuna Waislamu mpaka leo unawaeleza kuwa Uislamu ni dini ya maisha. Wallahi kuna baadhi ya Waislamu wanadhania hata kule peponi wakenda watakwenda na tasbihi na miswala, wamsabihi Mungu, walete tasbihi, waombe usiku na tahajjud na wafunge na Ramadhani pia. Hii dini ya Kiislamu ndugu zangu ni ya maisha, tena maisha ya dunia. Inachangia wewe upate furaha mara mbili, maisha ya duniani na ya akhera, ukiisoma na ukaielewa na ukaifuata. Lakini imeletwa hasa itabikishwe duniani. Hamna vita baina ya dini na dunia, ni vitu vinaenda sambamba. Dunia ni platform, dini ndio ile nidhamu. Kisha ndugu zangu, ukija katika ufahamu sasa, ni kwamba hadhara, sisi tunataka maendeleo, maendeleo ya kila kitu. Tukisema maendeleo, maendeleo ya kila kitu, kuwa tuna wasomi wa kila aina, tuna wafanyabiashara mbalimbali, tuna nguvu, twamiliki, manake twafanya intaj, twatoa vitu, twabuni vitu. Haya yote yanaitwa maendeleo. Lakini kitu cha kusikitisha, tumeona sisi Waislamu hadhara yetu mpaka tuwe ni wa kuiga, na kuiga si makosa, lakini makosa ni kule kuona kuwa mpaka niige ni kwa sababu huku kwetu hakuna. Kumbe si kuwa hakuna, ni ufahamu wako ni finyo. Maana yale yote wanaomiliki waliokuwa sisi, mimi nasema hivi, aidha wao wameboresha tu, lakini asli wameyatoa kwetu. Sasa kwa kuwa sisi ile juhudi kuna mahali ilistop, haikuendelea, wakaja wengine wasiokuwa sisi wakayavumbua na wakayaongezea mambo. Imekuwa leo kila anayetaka kujifakhirisha na ulimwengu wake mpaka ajivue kwenye Uislamu, ajiingize kwenye umagharibi. Hata ukimuita hapo, badala ya kusema inna alhamdulillah na kuanzia na ladies and gentlemen, billah alayk rajul, ya akhi wewe sema inna alhamdulillah, hii khutbatul haja tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha eleza unaotaka kueleza. Kwa hiyo haina maana sisi tukizungumzia hadhara, maendeleo ya dunia, ni tujitoe kwenye ile asili yetu tulivyo, tuwe ni watu wa kuiga vile vile. Au pia kwa upande mwingine hatumaanishi hadhara yetu sisi ya Kiislamu ni kuacha kufaidika na vilivyoletwa na wengine. Sisi kama umma tumeruhusiwa kufaidika na mageni yote, bora yawe ni mazuri. Tukiatia katika mizani ya dini yetu, tunaona kwamba haya yanafaa na hayaendi kinyume na dini yetu, sisi tunafaa kuyatumia, bali hata kuyaboresha tukayafanya vizuri zaidi, tukijua kwamba ilikuwa sisi tuwe ni wa mwanzo, kisha wao waje watuige kama walivyowaiga babu zetu zamani, tukazembea nafasi wakaichukua wao. Hivi ndivyo Uislamu wetu unavyotakiwa ndugu zangu ufahamike. Vile vile mwenye kuangalia maqasidu sharia ambayo imeelezwa na mashekhe wangu hapa, Uislamu umekuja kuhifadhi, na ukiangalia yote ni maisha. Umekuja kuhifadhi nini ya kwanza? Dini. Haya, angalieni haya yanayofuata yote: akili, mali, ardhi, heshima. Hivi tunavyovitaja vyote ni maisha.
Na kwenye hivi vyote kunahitajika wasomi. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nendeni kwa wanachuoni watutafsirie sisi huyu khalifa aliyokusudiwa hapa ni nani? Aliyokusudiwa hapa ni mwanadamu ambaye ataishi katika hii dunia na mambo mawili. Jambo la kwanza, kutekeleza anayoyataka Mungu kwenye hii ardhi. Jambo la pili, kuwatengenezea wanadamu wanaoyahitaji kwenye maisha. Tunahitaji nini sisi? Tutaishi kwenye miti? Lazima tuhitaji majumba, tupate wajenzi, tupate watu wanaitwa mainjinia. Lazima tutasafiri, tupate vipando. Tutakuwa wagonjwa, tutahitaji kutibiwa, tupate madokta. Hawa wote wanaingia ndani ya mfumo huu wa dini bila kutofautisha kuwa huu ni mtu wa dini na mtu wa dunia. Tawapa mfano mdogo muone ile shida ambayo tuko nayo leo. Nikamwambia hakuna msikiti. Kwa nini wataka kuna msikiti? Kwa sababu mimi nimewachilia wazazi wangu hii sadaka iwe kila watu wakitawadha wakiswali, wazazi wangu wapate ajira. Mimi nikamuuliza, kwani watu wakinywa yale maji na kufanya mambo mengine hawapati thawabu? Nataka kuonyesha ile fikra za watu. Akanambia hivyo ndivyo tulivyoamua sisi ndugu, iwe mahali kuna msikiti. Waislamu, hebu niambieni, kweli ndivyo Uislamu unavyotaka? Kisha mimi niwaulize swali, watu wanaoishi kwenye kijiji hawana maji, waswali ama hawaswali? Mbona hamujibu? Swali ni kwamba wanaendelea kuswali ama hawaswali kwa kuwa hawana maji? Kwa sababu gani? Dini yetu imetufundisha ikiwa huna maji utafanya nini? Tayari. Je, watu hawana maji hata ya kunywa, watakunywa mchanga? Sasa ni ipi au la kuwajengea watu kisima wakiwa wahitaji maji ya kujisaidia, au kuwajengea watu kisima kwenye msikiti wapate kutawadhia? Ni yale yale ufahamu. Nikimwita rafiki yangu leo nimwambie, siku moja nilikaa na Sheikh Ibrahim, huyu ni rafiki yangu, tunafanya mazoezi pamoja kule baharini, huwa tukikutana kutana. Basi siku moja nilimwendea kwenye ofisi yake, nikamwambia nimefikiria jambo. Akaniuliza jambo gani? Nikasema umaskini umezidi, kila mtu ataka kufanya kheri, lakini kheri hazivuki kwenye mambo yanayofuata: mayatima, msikiti, kisima, madarasa, mayatima, kisima. Nikamwambia mimi nitajaribu kutafuta wafadhili, wewe nipe ardhi, siwezi mtu wa wakfu, nataka ardhi tu mimi. Nikamweleza nitakufanya nini. Nataka, sikizeni fikra yangu, tujenge supermarket moja kubwa, mfano supermarket ikiitwa Nakumatt, kama mnaikumbuka, kubwa, iwe ni wakfu, kisha tutoe kadi za mafukara na masakini, iwe wao wanalipa kama 20%, 80% bure katika yale watakao. Pale pale tutaandika watoto wasiopungua 2000 kazi walipo mshahara, itakuwa tumepunguza kiasi fulani umaskini katika mujtama. Akaikubali fikra, akasema fikra nzuri sana. Ikawa tupo kwenye kutafuta ardhi. Tatizo liko wapi? Tatizo liko mimi nikimwendea Muislamu yoyote mwenye pesa, nikimtajia msikiti, atakuwa yuko tayari kusaidia. Ah, Sheikh bwana, mimi kweli nataka kutoa sadaka mzee wangu, lakini mimi nataka kumjengia msikiti bwana. Yaani hajui kuwa yeye leo atatoa pesa kutengeneza kitu ambacho umma wanahitaji ni bora zaidi. Huo msikiti anaotaka kujenga, pengine hapo mahali kuna misikiti 10 na huo wake ukijenga utakuwa wa 11. Yeye akwambia haijalishi hata hiyo misikiti 15, lakini nyinyi mfe njaa. Hizi ndizo fahamu tuko nazo sisi. Ukimwambia mtu nataka kujenga studio, Allah kurukia nini? Wakati studio leo ikiwa ni studio ambayo itakuwa inatumikia kueneza Uislamu, ni dawa na ndio silaha ya ulimwengu wa leo. Wewe ukitujengea studio, tuwekee kamera, tutuwekee vifaa vinavyohitajika na kila kitu, umefanya jambo kubwa. Pengine hilo eneo wewe umefanya hilo, umefanya kitu kubwa. Hata ungejenga misikiti miwili isingekuwa kama vile umejenga hiyo studio. Kwa sababu gani? Watu hawana haja na misikiti, watu wana haja na kituo kama hiki. Lakini ajabu, atakayekuja kujenga kituo cha studio, atakayekuja awajengee watu wa jamii hospitali, hawana hospitali, hospitali awajengee, bado ataonekaniwa huyo hajakuwa mtu wa dini kwa fahamu zetu, wala hajachangia dini.
Huyo bado amechangia nini? Amechangia nini? Dunia. Ndio utaona leo ukiwa ni imamu wa msikiti waitwa watu wa dini, lakini ukiwa ni dokta hufai kuitwa mtu wa dini. Na pengine mchango wako dokta kwa jamii ni mkubwa zaidi kuliko ule imamu wa Kigoma hataki kuswali. Watu wataswali msikitini ama waswali? Lakini madaktari wa Kigoma hatari yake hospitali itakuwaje? Kuna watu watakufa, sio? Hatutambui yote. Sasa ndio nasema kusahihisha ufahamu. Sasa muelewa kwa nini nimesema hii mada ilikuwa iwe mwanzo. Sasa mmefahamu. Kwa sababu mimi najaribu kufungua vitu hapa ili akili watu wapate kupokea yale ambayo mmeelezwa hapa. Sisi tumeelezwa mambo makubwa ndugu zangu. Kwa ajili hiyo fiqh ya Kiislamu imegawanyika mara mbili. Kuna fiqh al-ibadat na fiqh al-muamalat. Ndio muelewe nafasi ya dunia kwenye maisha ya Muislamu ni ipi kubwa. Mashekhe niambieni, fiqh al-ibadat na fiqh al-muamalat, ipi imechukua nafasi kubwa? Muamalat. Kwa nini? Kwa sababu huwa al-haya. Qul inna salati wa nusuki, kisha wa mahyaya. Tena imekuja wa mahyaya kabla wa mamati. Lakini leo ukisema al-mautu fi sabilillah inaeleweka sasa, lazima tufe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, asiyejua kuishi katika njia ya Mwenyezi Mungu hawezi kujua faida ya kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuanze kuishi katika njia ya Mwenyezi Mungu mwanzo. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na tukija kuangalia yale ya wajibu kwa Muislamu anatakiwa kuyafanya, pia tutapata kuna hizi furudh zimegawanyika mara mbili, fardhu ain na fardhu kifaya. Fardhu ain yafahamika, kila mmoja lazima alazimike aswali, afunge, lakini kuna furudh kifaia. Tatizo liko hapa pia, tuliposhindwa kutoa ile line ya dunia na dini, hapa ndo kuna tatizo. Wala hatuwezi kuwalaumu mashehe wetu wa zamani. Mathalan, Imamu Shafi'i katika fiqh anapokuja kueleza fardhu kifaya, yeye alitaka kutoa mfano wa karibu ili wanafunzi waelewe. Hakuja na mifano mingine kwa sababu Imamu Shafi'i kwa akili yake haikumjia kitu ambacho yeye hakioni. Yeye anaishi katika dunia, Uislamu ndio unaenea na mambo yote Waislamu wameshikilia na elimu imeendelea na kila kitu. Kwa hivyo yeye alitaka kutoa mfano wa fardhu kifaya, akasema ni kama vile kuzika. Ajabu ni kwamba mpaka leo mwalimu wa leo anaingia klasini anafundisha mtoto fiqh, ikija kwenye fardhu kifaya, badala amtajie yale mambo ambayo sisi leo tusipoyafanya, mojawapo ni kuwa na media yetu, nyingine ni kuwa na madaktari wanawake, na mengine kuwa na viwanda vyetu, vitu ambavyo hatuna budi navyo, kusafiri lazima tusafiri tuwe ya yuko pale pale mwalimu akifika hapo anatoa mfano ule ule kama vile kuzika. Yani hii ni ishara wazi kwamba sisi ni maiti. Jamani, mtu akifa watu wawili hawawezi kumzika, watatu. Lakini leo tuko na dada zetu shekhe, wanakuwa na mimba, wanapelekwa kwenda kuzalishwa na madaktari wanaume. Kuwa na madaktari wa kike ni fardhu kifaya, tena kwa idadi ya wingi wa jamii sisi tulivyo. Lakini bado sisi tuko kwenye kutoa mifano ile ile ya kizamani kuonyesha kwamba akili zetu zimefungika, hatujakuwa huru. Hapa ndipo tunapoona Uislamu ulivyogawa majukumu. Uislamu umegawa majukumu. Kila mtu pale alipo ana jukumu la kutumikia Uislamu wake. Pale ulipo wewe, dokta, pilot, sijui mwalimu wa madrasa, imamu wa msikiti, saik anaendesha gari, na kila mtu pale alipo huwa masul, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza kuhusu lile analolifanya, na asipofanya anachokijua kwenye kusaidia jamii, basi ole wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atamuuliza. Na ukiangalia hivyo hivyo vipaji vyote Mungu alivyovitaja ni vipaji vinavyoenea nyanja zote za kimaisha. Sisi tutakuwa fanya tu mashehe peke yake na imamu ndio watu wa dini, na watu wengine wote si wa dini, na hilo ni kosa. Namalizia, kwa nini, kitu gani kimechangia kuwa na matatizo haya? Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa Hatukuwa huru sisi katika kupokea ile elimu. Unajua, unaposomeshwa yatakiwa uwe huru, hasa unapokuwa sasa umeingia kwenye masomo. Sikusemi masomo yale ya ibtidai wala masomo, mfano wewe ni mwanafunzi thanawi ama jamia, wewe umepewa akili. Kitu kinapogongana na akili yako, uwe huru wa kuweza kuuliza, mbona mimi sijafahamu hapa? Lakini ile tabaia kwamba hawa ni mashehe wetu, basi kinachozungumzwa mimi nimetosheka. Matatizo yalianza hapo. Mimi nitawapa mfano mdogo. Siku moja mmoja aliniambia mimi, mbona wapenda sana kukaa na watu wa bid'a, watu wa maulidi, wapenda sana kukaa nao na nini? Mimi nikamwambia kuna ubaya gani? Anambia la bana, kuna maneno ya wema waliotangulia wasema msikae na watu wa bid'a. Nikampata yeye anambia mimi hayo maneno, wallahi yuakopi maneno ya mtu akiniambia, ameona kwenye kitabu, lakini hajakaa kufikiria kwa akili yake. Lakini hebu tufikirie dini. Mimi nimefikiria tu hili la Mungu kuwa ametupa ruhusa sisi tuwaoe wanawake wa Kikristo, pamoja na khilafu iliyoko leo kwamba ni muhimu au si muhimu, ama mpaka leo endelee haendelee, lakini aya haifutiki, ipo. Walmuhsanatu min alladhina utul kitab, Mungu asema. Hebu jaribu kufikiria wewe kukaa na mtu ambaye hana dini kabisa yako, yeye anaamini Isa ni Mungu, ni muoe tena, na siwezi kumuoa mwanamke simpendi, ina maana nimeruhusiwa kumpenda kama mwanamke, yani sipendi ile dini yake, lakini nampenda kama mwanamke alivyoumbwa, anavyonisikiliza. Kisha tuzae na watoto, watoto wale wajomba zake ni Wakristo, maami zake ni Waislamu. Uislamu unipa ruhusa nitangamane na hawa watu. Kisha wewe wajaniambia mimi kuna mwanachuoni asema nisikae na ndugu zangu Waislamu, kibla kimoja, Qur'ani moja, kila kitu tofauti. Yeye kusoma maulidi, mimi sisomi maulidi. Haingii akilini, haingii akilini. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Huyu ni Mungu aniambia mimi kwenye Qur'ani. Mungu hajawakataza nyinyi kuamini, tena sio ati kukaa naye, kumfanyia wema na ihsan yule ambaye si katika dini, kwa sharti hajakupiga vita, hajakutoa kwenye nyumba yako, hajakuingililia dini yako, ruhusa unayo ya kuishi naye, bali na kumfanyia wema na ihsan. Kisha wewe wajaniambia mimi kwa dalili gani ati kuna mwanachuoni alisema? Hujui yule mwanachuoni aliyesema yale maneno wakati gani, kwa dhurufu zipi, anawakusudia nkina nani? Maana wakati wote maulidi ilikuwa hakuna. Sasa alizungumza maneno hayo yani kwa angoli ipi, yani kwa fikra zipi? Sasa utaona kwamba alikopi. Hili ni tatizo. Sisi paka leo vita vyetu sisi, yani uhodari wetu mkubwa sisi tumekuwa ni mahodari wa kukaa kwenye tahazub, vikundi, na hatutaki kuangalia yale masalih makubwa ambayo yatawakomboa Waislamu na idhilali hii tulionao ya umaskini, ya ujahili. Sisi tuko pale pale tu na twafurahia baadhi ya mambo. Angalia kama hadithi Mtume asema utagawanyika umma wangu makundi 73, yote yatakwenda motoni, pamoja na kwamba hadithi yenyewe ina maneno kipande hiki wote watakwenda motoni ila kundi moja. Wanazuoni wasema hakikuwepo. Tuchukulie hii hadithi ipo kwamba watagawanyika. Je, hili ni la kufurahia? Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba wanashukuru hasa, wanasema alhamdulillah, akidai kwamba kikundi chake ndio kitakwenda peponi. Yaani kama uniambie leo kwa kuwa Mtume alitabiri zinaa itazidi, basi leo tufurahie na tusifanye dawa kukomesha zinaa. Kwa hivyo hata kama Mtume amezungumza umma wangu utagawanyika vikundi 73, hilo ndio kufurahia. Hatufai kufanya juhudi ya kueleza watu kwamba si hivyo mnavyofikiria. Yaani katika Tanzania mathalan, popularity ya Tanzania watu milioni ngapi? Milioni 40, milioni 100, watu 15 watakwenda janna, watu motoni. Hapo ndo sisi akili zetu zipo. Yote hii ni kwa sababu hatukuwa huru. Nabii Allah, kuna zaidi ya nabii jamani, nabii wa Mungu, Nabii Allah Ibrahim anamwambia Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Ni swali anamuuliza, sio kumuuliza, sio ati mwanafunzi amuuliza mwalimu. Nabii anamuuliza Mungu, nionyeshe waumba vipi. Tena Mwenyezi Mungu anamrudia, anamwambia awalam tu'min, bado tu wewe hujaamini? Anambia la la bala walakin liyatma'inna qalbi.
Haiwi ni dalili hii ya sisi mtu kusimama mbele ya shekhi wake akamwambia, wewe waniambia hivi, mbona mimi naona akili yangu yakataa hapa? Sisi tuko pale pale tu. Hilo la kutufanya kuwa watumwa, hatuna akili huru ya kuweza kufahamu mambo, imetubakisha mpaka leo tupo katika hali hii. Hata haya ninayozungumza, nendeni kwa YouTube kesho akipostiwa kwenye comment, utaona kuna watu wanashambulia, hao ni katika wale waliokuja na mfumo mpya wa kupoteza Waislamu. Wala sijali mimi, ndivyo nilivyoelewa. Heri nizungumze nilichoelewa nikose, kuliko nipatie mimi kwenye yote ni ya kuiga. Manake akenda shimoni na mimi naenda. Waislamu, jambo la kwanza lazima tuwe huru kwenye kusoma kwetu, tuwe huru. Jambo la pili, tuwe na kifua kipana. Shida nyingine ni kwamba sisi, hususan sisi wasomi, wewe unapopata rai ya mwanachuoni unaona ndio dini. Ndugu yangu, rai ya mwanachuoni wako sio dini, ni rai yake, hususan katika masail ambayo inaweza kuwa yana rai zaidi ya moja. Tatizo ni pale unapopata lile, wewe moja kwa moja ushafunga milango yote, kifuniko ushafunga, akili yako ishaganda, wewe dini ni hii. Bila shaka yoyote atakayekwenda kinyume na ule ufahamu wako utamuona ni adui. Tufungueni vifua, tuwe na akili kubwa ya khair. Misingi ya dini ni ile ile, lakini furuu imetofautiana, na ndio maana utaona Imamu Shafi hakuona dhiki kumkhalifu Imam Malik, si ni mwalimu wake? Tena sio kumkhalifu kwa masala moja mbili, kwa madhhab, masail chungu mzima, mwanafunzi na mwalimu tu, kwa sababu Imam Shafi alifahamu kwamba huu ndio uhuru, mimi nina akili, Mungu amenipa. Katunga somo peke yake kwa akili yake. Nani alianzisha usulul fiqh? Imam Shafi alayhi rahmatullah. Kamkhalifu mwalimu wake, wala mwalimu wake hakuona kwamba huyu mtoto hana adabu, huyu anipiga mimi vita, kama vile ilivyo leo. Mwalimu aweza kufungia na mdomo saka kulaani, huyu atapata laana zangu. Laana gani yake? Wewe ulifahamu hivi, mimi naelewa tofauti yake. La mwisho, nairudia aya aliyoisoma dada yangu aliyokuja hapa, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Naenda kwenye tafsiri ya wanawachuoni, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, baadhi yao wanasema ma fi uqulihim, yani chanzo cha maendeleo ya mwanadamu kwenye maisha yake ni abadilishe fahamu zake na itikadi alionao. Yani kama kuna kitu kinaeleweka makosa, jaribu kutafuta, ukipata uelewa ulio sahihi mambo yatanyoka. Na mimi nikomee hapa,